Mimi nafikiri Simba kimataifa wameshamaliza, na wao pia wanatakiwa kulifahamu hilo kwamba wameshamaliza, hawana nafasi. Kwenye mashindano ya ndani wanaweza wakatafuta golikipa yoyote, hata Yona Amos wakamchukua wakamweka pale. Yona Amos hataki kwenda Simba wala Yanga kwa sababu hapati nafasi ya kucheza, hataki kuwa bench warmer, anataka kucheza. Kwa hiyo kama wangeweza kumchukua kipindi hichi, angewasaidia sana kwenye mashindano ya ndani, wakati wanaendelea kufanya taratibu ili waweze kumpata kipa aliye bora zaidi. Haya ambayo wanayafanya bado ni mwendelezo wa yale makosa ya kiufundi ambayo wataendelea kuyafanya, ambayo yatawagharimu baadaye. Ni bora uende ukamchukue Yona Amos kwa mkopo, umtumie kwenye mashindano ya ndani, kwa sababu kimataifa mwendo umeshaumaliza. Alafu jipee muda sasa, tukiwa tunaelekea kuumaliza msimu, fanya research yako, tafuta golikipa aliye bora, angalia mambo yamekaa vizuri, mchukue ukiwa very comfortable. Sasa hivi utasaini magarasa kwa sababu una pressure, na hiyo pressure Simba wanaitolea wapi? Simba wanashiriki mashindano gani ya kimataifa makubwa ambao wanaoga kabisa kwamba wanaenda kuendelea na safari?
Klabu bingwa. Klabu bingwa.
Klabu bingwa Simba hawezi kutoboa, na naweza nikaweka rehani hata maisha yangu, hawezi kutoboa Simba. Simba anatakiwa awekeze nguvu kubwa kwenye mashindano ya ndani, ambao mashindano ya ndani Yona Amos anawafaa vizuri sana, au Metacha Mnata anawafaa vizuri sana. Wajipee muda wa kutengeneza timu, kujenga timu katika muhimili ambao unautaka wao. Lakini sasa hivi utakwenda kuchukua pressure kubwa, utakwenda kumchukua kipa, akija huku hakupi unachokitaka, utakuja tena kumfukuza. Kwa hiyo kwangu mimi Simba wanatakiwa kutulia kwanza, kwa sababu mwanzoni walikuwa wanahusishwa na goalkeeper kutoka wa timu ya taifa ya Nigeria ambayo yuko pale South Africa, sio?
Kwa hiyo
Lakini isivyo bahati hizi sasa nataka nikupe wewe za ndani kabisa. Kama ukiona Diarra ameondoka katika ardhi ya Tanzania, mrisi wake ni goalkeeper wa timu ya Nigeria. Kama ukiona Diarra ameondoka kwenye ardhi ya Tanzania, kwa sababu ziko ofa nyingi sana zimekuja kwenye meza ya Andrew Mtime, CEO wa klabu ya Yanga, kwa watu wakimuhitaji Diarra. Ukiona Diarra amebeba mabegi ametoka Tanzania, mrithi wake ujue ni golikipa kutoka timu ya taifa ya Nigeria, au mbadala wake ni golikipa kutoka timu ya taifa ya Kongo, katika hawa magolikipa wawili. Sasa wakati Simba walikuwa wanamtaka wa Nigeria, wakaona shughuli imekuwa ngumu, wamekimbilia Niger. Ndio maana nakwambia kwa kipindi hichi Simba wanatakiwa watulie, waende hata hapo Pamba tu wamchukue Yona Amos, wampe golikipa namba 1 aanze kucheza, hata kama ni kwa mkopo. By the time Yona Amos anapata timu kubwa, anaweza akaperform vizuri, Simba wakawa hawana haja ya kuhangaika na magolikipa kutoka nje. Yanga ana struggle hii kutafuta golikipa mzawa ili aende akampe challenge Diarra, lakini leo hii Simba katikati ya mashindano, dirisha dogo tena, unataka kutafuta golikipa bora. Golikipa bora kaka, katika maeneo magumu kusajili duniani ni mawili, goalkeeping na striking. Kupata striker bora na golikipa bora na kiungo bora namba 6, haya maeneo matatu. Kuwapata wachezaji watatu tena katika dirisha dogo ni mtihani mkubwa sana.
Kwa hiyo Simba kumuondoa Pinpin Camara kwenye mfumo wa usajili kana kwamba wanayumba,
Kama amemuondoa ni kama Yanga walivyomuondoa Yao Kouassi Attohoula tu, wangemvumilia. Pinpin Camara golikipa mzuri. Ukiniambia nikutajia magolikipa wazuri katika ardhi ya Tanzania nitakutajia Diarra.
Si ndio? Wanamuondoa hivyo kwa ajili ya kipa mwingine?
Kama wanafanya hivyo haina haja ya kuchukua golikipa mwingine kwa sababu Pinpin Camara hata umwa milele. Bado una huyu golikipa kutoka JKT.
Nesi majeraha.
Wote hao wawili majeraha. Unataka kuniambia wote wakirudi watakuwa wanapua performance? Ndio maana nikwambia walikuwa na uwezo wa kumchukua Yona Amos ama Metacha Mnata wakamweka pale wakamaliza nao msimu, wakati wanawaangalia hawa wengine, wakati bado wanaendelea kufanya scouting huko. Lakini sasa hivi kukimbizana na magolikipa kwa gharama kubwa ni wastage of money na wastage of resources for nothing, kwa sababu Simba mashindano ya kimataifa mwendo anakwenda kuumaliza kesho kutwa hapo na Tunisia, akigeuza naye tu mwendo wa Simba umeishia hapo, kimataifa hayupo, sio? Akirudi nyumbani mashindano ya ndani, hawa wachezaji wa makipa wale kutajia Wana uwezo wa kucompete na kumpa Simba kitu.
Lakini kocha amehitaji kipa mwingine na amezungumza kwamba kama hawa hawana hakika kurudi hivi karibuni, mtafute kipa mwingine mwenye uwezo.
Yona Amos, Metacha Mnata,
Unaamini ana uwezo wa kufanya vizuri kimataifa?
wana kimataifa. Unazungumzia ipi Saidi?
Simba bado ipo, Simba bado ipo.
Simba kimataifa safari yao inakwenda kuishia kesho kutwa tarehe 29 na ngapi?
Wewe ndio unasema.
Nasema mimi kwa sasa, kwani mpira unadanganya? Mpira si unachezwa hadharani? Yeye ndio kuniambia spirit ile waliokuwa nao kwenye mechi ya Mtibwa jana, wanaenda Kibu Denis yule yule, Kagoma yule,
Sasa kwani unadhani kwamba jinsi
Esperance de Tunis nyumbani kwake Uarabuni, amwache Simba kwamba Simba achukue hata pointi moja pale. Nimekwambia naweka rehani gari yangu.
Unadhani Simba watacheza kama walivyocheza dhidi ya Mtibwa?
Unategemea watacheza vipi?
Mara nyingi Simba anabadilika kwenye mechi hizi za kimataifa.
Sio Simba hii. Simba ambao na Mtibwa Kapombe anapiga magoti analia, sio Simba hii. Amini maneno yangu, sio Simba hii.
Sasa kocha anaamini kwamba ataivusha Simba kwa sababu anafanya marekebisho makubwa ya ndani ya klabu hii ya Simba.
Ndio maana nikwambia kuna wasiwasi mkubwa sana hata Pasaka ikawa mbali kwa Beka, kama hichi ndicho ambacho anakitaka kwa Simba. Simba tunawajua, pressure ikiwa kubwa tunamtafuta mbuzi wa kafara ni nani. Hautaamini, utasikia tu Beka amezingua, ametaka wachezaji amepewa, lakini haperform, anafukuzwa. Wananchi wanatulia, maisha yanaendelea. Amini ya maneno yangu ninayokuambia.
Yaani
Sababu kwanza kipa, kocha amesema anataka wachezaji watano, sio? Anasema anataka goalkeeper, anataka beki, anataka kiungo, anataka beki ya pembeni, anataka na mshambuliaji, sio? Jonathan Sowah sio mshambuliaji?
Mshambuliaji lakini si ana adhabu.
Wale mtoa Mbeya City sio mshambuliaji?
Sasa nataka wenye quality pia.
Akao kwa Mbeya City ana quality.
Yaani kuongeza, yaani kwamba kuongeza quality zaidi. Mbona anajikuna kirefu?
Ninaisikitikia sana Simba na ninawasikitikia sana mashabiki wa Simba ambao hawakumuelewa msemaji wao alipowaambia football is not for the weak. Mpira sio mchezo wa watu dhaifu. Kama unahisi kwamba wewe kifua chako hakina upepo wa kutosha, baki nyumbani. Ila niamini hichi ninachokwambia, Simba hakuna anapoenda kimataifa. Gari yangu naiweka rehani ile pale nje.
Hakuna anapokwenda kimataifa.
Hakuna anapokwenda kimataifa.
Wana mechi ngapi zimesalia?
Simba hii ala mechi tatu,
Wakivuna alama.
hawezi kuvuna hizo alama unazotaka kutoka kupiga mahesabu wewe. Simba anakwenda Tunis, anakwenda kuacha pointi tatu kule kwa Mwarabu, anageuza naye Mwarabu akija hapa anatafuta pointi moja au zote tatu ataondoka nazo. Umeelewa? Sita hizo ameshapoteza, na ile moja kule tisa, na ile tatu kule tisa.
Lakini umemsikia msemaji, kuna vyuma ambavyo yani ni sawasawa na chumvi ukikubali.
Tulishawahi kuambiwa kuna striker hapa likipigwa wa goli. Kuna striker tuliambiwa likitangazwa hapa maji yatagawanyika. Kwa kakaangu namuelewa, anatafuta namna ya kuwapa faraja wana Simba. Chuma kimesajiliwa Jangwani kule,
Kwa hiyo Simba wasinge, kwa mtazamo wako wewe, ingekuwa napokea ushauri wako, Simba wasihangaike kutafuta kipa mwingine.
wasihangaike kutafuta goalkeeper wa kimataifa moja, watafute goalkeeper wa ndani mzawa. Ni Yanga tu amewawahi Simba kwa Masalanga, angekuwa na uwezo mkubwa sana wa kuwasaidia Simba. Wangempata goalkeeper mmoja mzawa, sawa. Alafu wakati wanafanya scouting hawa wanawasaidia katika mashindano ya ndani, ili walau wahakikisha kwamba status yao inabaki pale pale. Wakati huo Pinpin Camara na huyu mwenzake watakuwa wanapona tu, sio na miezi miwili miwili, si mitatu mitatu. By that time watakuwa wameshapona, utajua nani naenda naye nani siende naye. Dirisha kubwa likifika, unakuwa umeshafanya scout, una option zako mbili tatu. Sasa hivi Simba ni pressure na tension tu, kwa tutarudi kule kule tena.
Sio umeona kwamba
Ipo siku isiyokuwa na jina, ipo siku isiyokuwa na jina. Viongozi wa Simba watatandikwa bakora na mashabiki wao.
lakini Machange, tambua kwamba wale Steve Barker ni mwalimu na amesomea ukocha, anafahamu vizuri kwamba anafahamu kwamba Simba inahitaji nini.
Pantev hakuwa mwalimu,
Alikuwa meneja,
Fadlu Davids hakuwa mwalimu.
alikuwa mwalimu.
Unaniambia nini kuhusu Beka? Yaani nini ambacho utakisema kipya kuhusu Beka? Ni mwendelezo. Yaani hii ni kama tamthilia ambayo ni series, season 1, season 2, tunaendelea. Wacha dabi ya Kariakoo ifike, dabi ya Mzizima ikaribie, alafu maisha yataanza kubadilika kutokea pale. Utakuja kuniambia.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.